Kwa hivyo leo tunasoma kuhusu tamthilia, na tamthilia pia huitwa mchezo wa kuigiza. Kwa hivyo nataka tusome mfano wa tamthilia, nikuonyeshe mfano wa tamthilia, tusome kurasa za kwanza ndio uelewe tamthilia ni nini. Na utakuwa unaandika wakati unasoma. Kwa hivyo andika hapo, tamthilia huitwa mchezo wa kuigiza au drama. Huitwa mchezo wa kuigiza au drama. Fungua ukurasa wa kwanza hapo mahali kumeandikwa wahusika washiriki na sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza kwenye Bembea. Kwa hivyo nimekwambia tamthilia ni mchezo wa kuigiza na pia huitwa drama. Nataka nikuonyeshe mfano wa tamthilia kabla tujasoma ndio uweze kuelewa vizuri. Kwa hivyo utasoma tamthilia ya Bembea ya Maisha. Si imeandikwa pale kwenye jalada? Tamthilia ya nini? Ya maisha. Na tamthilia kama tumesema ni mchezo wa Kiingereza. Kwa Kiingereza ni play. Kwa hivyo utapata kuwa kuna wahusika wanazungumza na tutaelezea sifa za tamthilia baadaye. Kwanza andika, angalia pale. Kuna wahusika washiriki, kuna mhusika Yona ambaye ni mzee ana karibu miaka 66, Sara ana miaka 62, Neema ana miaka 35, Azna ana miaka 30, na pia kuna Salome. Pale chini ambapo kumeandikwa wahusika waliotajwa kuna Salome ambaye ana 28. Kwa hivyo kuna kitu nataka ujue. Yona amemwoa Sara na wana watoto watatu. Wana Neema, Azna na Salome. Watoto wangapi? Watatu. Watoto hao sasa wamekuwa wakubwa, ni wasichana peke yake. Neema ameolewa na Buju. Unaona mahali Buju ameandikwa? Buju ambaye ana miaka 30 amemwoa Neema. Buju ni mwanaume amemwoa mwanamke ambaye anaitwa Neema na wana watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Mina, ni msichana wa miaka 12 anaitwa Mina. Na mtoto wa pili ni mvulana anaitwa nani? Lemi, ana miaka 10. Si ni sawa? Kisha unapaswa kujua, si nimekuambia Sara na Yona wana wasichana watatu, Neema, Azna na Salome. Neema nimekuambia ameolewa. Azna bado hajaolewa, amekamilisha chuo kikuu na hajapata kazi, anaishi kwa servant quarter. Naye Salome amekamilisha shule, alipata first class na ameenda kusoma. Ameenda kusoma ng'ambo. Kabla hajakwenda kusoma alikuwa anasoma na analipiwa karo na Neema pamoja na nani? Na Buju mumewe. Kisha kuna familia nyingine ya Dina na Kiwa. Dina ni mwanamke ambaye ana miaka 53 na kuna Kiwa mwanawe mwanaume ambaye ana miaka 27. Tumeambiwa wako hivyo tu, hatujaelezwa kuhusu iwapo Dina na mume au ana watoto wengine, hapana. Tumeelezwa tu Dina ana mtoto ambaye anaitwa nani? Kiwa. Dina na Sara ni marafiki. Kwa sababu angalia, Sara ana miaka 63 naye Dina ana ngapi? 53, lakini marafiki sana. Kisha kuna mhusika ambaye anaitwa Bella. Bella ni mfanyikazi wa nyumbani. Bella anafanya kazi nyumbani kwa Buju na Neema. Anamtunza mtoto ambaye anaitwa Lemi na anafanya kazi za pale nyumbani kama kupiga deki. Bella ana watoto ambao sasa ni wakubwa sana. Kwa hivyo jua tu Bella ni mfanyikazi wa nyumbani kwa Neema. Kisha kuna Kalasinga, ndiye sijataja. Kalasinga ni babake Yona. Kwa hivyo Kalasinga ni babu ya Neema, Azna nani? Na Salome ni babu yao. Kisha huyu Yona. Yona ana marafiki wawili. Ana Luka na Beni. Luka ni ana miaka, ni mzee ambaye ana miaka 65 na pia Beni ni mzee ana miaka 63. Si unaona wana urafiki na nani? Na Yona. Kwa sababu utapata mahali kuwa wanakunywa wote watatu nini? Pombe. Wamekaribishwa kwa nani? Kwa Luka.
Wanakunywa pombe pale wakizungumza kuhusu watoto wao na kuhusu maisha tu. Angalia pale sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Unaona kuna maelezo yanaelezwa kwenye mabano. Yale tunayasema ni maelekezi. Yamewekwa pale ili kuelezekeza tuko wapi, nini kinaendelea. Pia unapata pale kuna maelezo mengine ambayo yamewekwa ambayo ni viziada lugha. Kwa mfano ishara za mwili, hatuwezi tukaona kwenye mchezo huu wa kuigiza. Kwa hivyo vinawekwa kwenye nini? Mabano, kama pale akimtazama usoni au anatikisa kichwa kama anayekataa. Wakati wote katika mchezo wa kuigiza wahusika wanakuwa kushoto na kulia ni yale ambayo wanasema. Kwa hivyo angalia sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Alasiri nyumbani, Sara anachukua vidonge vya dawa na kuvimeza kabla ya kuketi kwenye kochi jipya. Ukuta umepambwa kwa picha chache za familia. Anaingia Yona anayeonekana mchovu na aliyekinai. Yona: Sara, bado ungali pale pale? Nyumba hii haifuki walao moshi hata kama chakula ni tabu kwako? Sara: Yona mume wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo, kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha. Yona: ndipo tufe njaa? Sara akimtazama usoni. Sivyo? Yona: ndivyo. Njaa haileti shibe Sara. Sara: ninajua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukaribisha ule, iweje leo kazi hiyo inishinde? Yalaumu maradhi. Yona anatikisa kichwa kama anayekataa, anaketi. Basi mbona usimwite bintio akaja kukupeleka hospitali? Sara: mwache mtoto apumzike. Hivi atayashika mangapi? Yona: apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule. Sara: aithuru hukupumzika. Sote tulijizatiti tukalea pamoja na hizo taabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu. Yona: la, kila mbegu ipandwayo inabudi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani. Kwa hivyo tufike pale. Angalia pale ule ukurasa 94, tumesema tamthilia ni mchezo wa kuigiza. Na kuigiza ni pale ambapo unaiga mambo ambayo yanafanyika katika maisha ya binadamu. Mtu anaiga. Angalia ile haya ya kwanza. Neno tamthilia lina misingi yake katika neno mithili, yaani kama. Hivyo basi yaliyo katika tamthilia hufanywa kama kwamba ndiyo yaani umithilishwa. Hii ndiyo sababu tunasema kuwa tamthilia ni mchezo wa kuigiza. Kuigiza ni kufuatisha jinsi mtu alivyofanya au jinsi tukio halisi lilivyofanyika. Nimekwambia kwa hivyo watu wanaiga, kuna wahusika, kuna wale wahusika kwenye jukwaa ambao wanaiga maisha ya binadamu. Wahusika kumbuka ni viumbe katika kazi ya fasihi. Tamthilia basi ni utanzu wa kifasihi unaojishughulisha na uigizaji. Kwa hivyo tuandike pale tanzu za fasihi andishi. Tulisema ni nne. Ndio useme huu ni utanzu wa fasihi andishi. Tulisema tanzu za fasihi andishi ni nne. Kuna tamthilia, hadithi fupi, riwaya na ushairi. Ni nne. Kwa hivyo ndio maana tunaandika pale tamthilia ni utanzu wa fasihi andishi, si simulizi. Kwa hivyo hizo tumeandika ni fasihi andishi. Nimekuambia kuna tamthilia, hadithi fupi, riwaya na ushairi. Nilikwambia tutasoma riwaya ya Nguu za Jadi. Tamthilia ndio hii Bembea ya Maisha tutasoma, na pia tutasoma hadithi fupi za Mapambazuko ya Machweo, tutafanya ushairi. Kwa sababu Kazi hizo zitatainiwa katika karatasi ya tatu. Kwa hivyo ndio maana tunasema tamthilia ni utanzi. Tukisema utanzi ni tawi. Ni tawi moja, si ndio? Hivi ni kusema kwamba mchezo wa kuigiza haufai kusomwa kama hadithi, bali unafaa kuigizwa. Mahali pa mchezo wa kuigizwa ni jukwaani. Kwa hivyo andika hapo mchezo wa kuigizwa, mahali pa mchezo wa kuigizwa ni jukwaani. Ile sentensi ya mwisho hapo katika ukurasa huo. Kwa hiyo mchezo wa kuigiza haupaswi kusomwa, unapaswa kuigizwa. Tunaenda kwenye juu, tunaona maigizo. Kwa mfano ukiangalia pale katika chumba cha mankuli pale mbele utaona. Tofauti na tungo nyingine, tamthilia hujishughulisha na dialojia ya wahusika. Mazungumzo baina ya wahusika ni muhimu sana katika utanzu. Kwa hivyo sema hapo sifa za tamthilia. Katika kuandika, ukiandika sifa za tamthilia, andika kwa herufi kubwa na upigie mstari. Sifa ya kwanza ni kuwa tamthilia hujishughulisha na mazungumzo. Tunaweza mazungumzo au dialojia. Ni pale wahusika wanazungumza. Wanazungumza. Dialojia imetolewa kutoka Kiingereza moja kwa moja dialogue. Kwa hivyo ukisema ni mazungumzo ni sawa. Kwa hivyo tumesema tamthilia hujishughulisha na dialojia, na ndio sentensi ya kwanza pale kurasa 95. Kwa hivyo ukiangalia tamthilia ya Bembea ya Maisha, ukiangalia tamthilia yote ni wahusika wanafanya nini? Wanazungumza, si ndio? Moja kwa moja unaona wanazungumza katika usemi halisi. Utanzu huu wa fasihi ni mgumu zaidi kuliko tanzu nyinginezo. Kwanza katika uandishi, baadhi ya vipengele vya kiriwaya hubainika katika tamthilia. Vile vile tamthilia huweza kutumia lugha ya kishairi katika kazi yake. Pili, tamthilia inahusu kwa uchache makundi matatu ili kukamilika: mwandishi, waigizaji na hadhira. Wakati mwingine kuna mwelekezi wa mchezo, wanaza picha ikiwa na filamu na kadhalika. Kwa hivyo pili, huwa na lugha ya kishairi. Kwa hivyo lugha yake ni ya kishairi. Nasema kuwa inaeleza mambo kwa kifupi. Mambo ambayo yanaweza kuelezwa kwa kirefu yanaelezwa kwa maneno machache. Ndio maana tunasema tamthilia ina lugha, inatumia lugha ya kishairi. Ikilinganishwa na riwaya ambapo ukiangalia maelezo ya riwaya yanakuwa ya tunasema nini? Kinadharia. Yaani mambo yanafululiza. Lakini tamthilia lugha yake ni ya kishairi. Pia tatu, huwa na makundi matatu. Tamthilia huwa na makundi matatu pale katika haya ya pili. Kwanza kuna mwandishi, waigizaji na hadhira. Yule ambaye anaandika ule mchezo wa kuigiza. Kuna wale waigizaji ambao wanatokea, wanaigiza, waigizaji ambao ni wanaigiza pale mbele ya jukwaa, na kuna hadhira. Hivyo basi mwandishi wa tamthilia ana kazi ngumu zaidi anapolinganishwa na waandishi wa tanzu nyingine za fasihi. Ili kuelewa tamthilia ni muhimu kuelewa kaida zake. Kaida ni makubaliano kati ya mwandishi na hadhira kwamba hali au wazo litaelezwa kwa njia fulani. Kaida hazihitaji kuonyesha hali halisi ya maisha kwa kila namna. Ikiwa kaida zitakuwa mshabaha wa maisha halisi, basi haziwezi kuwa kaida. Jukumu lao ni kuwakilisha tu ili hadhira iweze kukubali inachokiona kama kweli. Wakati mwingine hadhira hushindwa kutambua baadhi ya kaida, hasa kwa kuwa zimezoeleka mno kiasi cha kutotambulika. Jukwaa lenyewe ni kaida. Hadhira huweza kuiona kama shule.
Mahakama, ofisi na aidha. Hadhira inafahamu kuwa waigizaji ni watu halisi, lakini bado hawachukuliwi kuwa wafalme, wakulima. Huwachukuliwa, inapaswa kuwa huwachukulia kama wafalme, wakulima, askari, mawaziri na kadhalika. Pia inafahamu kuwa mchezo wa kuigiza unahitaji kuchukua wiki, miezi au hata miaka, lakini inaeleweka kuwa muda mrefu umepita, ingawa igizo litachukua muda wa saa 2 au 3. Au wakati mhusika anakufa, hadhira huona huruma na kuigiwa na huzuni, lakini nafahamu kwamba kwa hakika mwigizaji hakufa. Hapa tunasema nini? Kuna kaida za makubaliano kati ya mwandishi na hadhira. Andika hiyo sifa hapo. Hiyo sentensi ya kwanza pile katika haya ya tatu kwenye kitabu chako. Akisha kuwa unaendeleza maneno vile tumeandika hapo, kaida ni makubaliano kati ya mwandishi. Huwa na kaida ambayo ni makubaliano kati ya mwandishi na hadhira. Haya, sikiliza. Kwa hivyo tukisema kaida ni zile sheria za makubaliano kati ya mwandishi na wale hadhira, ni wale ambao wanaona mchezo wa kuigiza na yule ambaye ameandika ule mchezo wa kuigiza. Yaani makubaliano yako vipi? Wakija pale kwenye jukwaa, ukifika kidato cha tatu utaenda kwenye jukwaa kuona vitabu hivi vikiigizwa. Kuna makubaliano, unaona waigizaji wako pale na mwigizaji atasema yeye ni nani? Yeye atasema yeye ni Yona, si ndio? Au atasema yeye, iwapo ni riwaya, atasema yeye ni Yona. Kuna wengine ambao watakuwa wao ndio wafalme au rais. Na unajua hawa ni wahusika ambao unaona ni watu wa kawaida, lakini wakati huo utakuwa unakubali kweli huyu ni nani? Ni rais. Pia mchezo wa kuigiza ukiigizwa pale ni katika maisha ya kawaida ni mambo ambayo yamechukua labda miaka 10. Lakini utaona labda kwa saa moja ama masaa mangapi? Mawili peke yake, unakubali. Pia pale kwenye jukwaa wakati unatayarisha watakwambia sasa tuko wapi? Tuko shuleni. Mara dakika dakika tukosema sasa wahusika wako wapi? Kanisani. Hatutakubali kuwa wako kanisani, lakini unajua bado wako wapi? Kwenye jukwaa. Tunazungumzia mambo kama yale. Pia ukiangalia pale, wacha kuwa wawe wa inachukua muda mrefu, tumesema kuhusu wale wahusika, unawatambua. Pia wakati mwingine ukiangalia watu wakifanya mchezo wa kuigiza, angalia zile filamu unaangalia kwenye mchezo wa kuigiza, unaangalia kwenye televisheni, si kuna mhusika ambaye anakufa, na wakati huo nyinyi wote mnakasirika, oh, alikufa kwa nini? Wengine hata tunalia. Kuna wale ambao we mpaka analia, oh, amekufa kwa nini? Oh, jamani. Na unajua ni watu ambao wanaigiza, lakini unakubali kuwa amekufa, si ndio? Unakasirika, hata sitaona tena, ha? Kwa nini amekufa? Lakini unakubali kuwa katika hali ya kawaida huyo ni binadamu wa kawaida ambaye hajakufa, si ndio? Anaigiza tu. Hayo ndio unasema ni makubaliano kati ya mwandishi na hadhira. Tuendelee kusoma. Hivyo basi kuelewa drama kunahusisha kuelewa kaida zake. Kuna aina nyingi za kaida katika drama. Tunaelewa baadhi yazo kwa muktasari. Kuna kaida za kimuundo za tamthilia kama vile migao katika tamthilia ambayo inajulikana kama matendo na maonyesho. Kwa upande mwingine, riwaya hutumia sura badala ya matendo na maonyesho. Kwa hivyo wakati unasoma riwaya Nguu za Jadi utaona tumeandikiwa sura ya kwanza, sura ya pili. Mji wa Matarajio utapata kwa sababu ni riwaya, ni sura ya kwanza, sura ya pili. Tofauti na tamthilia ambapo kuna maonyesho. Tumesoma sehemu ya kwanza. Kwa hivyo andika hapo sifa ni ya 4 ama ni ya 5? Ya 5. Huwa na migao ya matendo na maonyesho. Tamthilia huwa na migao ya matendo na maonyesho. Kwa hivyo tumesoma sasa hivi sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Si umeona sasa ni onyesho.
Lakini nimekwambia riwaya inakuwa ni sura. Tuendelee na kusoma. Migao mirefu zaidi katika tamthilia hujulikana kama matendo au vitendo. Matendo hayo wakati mwingine huweza kugawanywa kwa maonyesho mawili au matatu. Tamthilia nyingi za kisasa huwa na matendo mawili au matatu. Vilevile tamthilia za kisasa huweza kuwa na matendo maonyesho mengi au matendo yakawa hayakugawanywa. Sharti migao hiyo iende sambamba na hatua muhimu katika utendi wa tamthilia. Hivyo basi kaida ya kuigawa tamthilia katika matendo inalenga kuchangia maana ya tamthilia. Ni muhimu kuchunguza iwapo migao inakwenda sambamba na maendeleo ya ploti au ujenzi wa ploti. Kando na kaida za kimiundo, kuna kaida za kimatendo kama kuwepo kwa msimulizi. Huyu ni mtu anayezungumza moja kwa moja kwa hadhira kuhusu tendo la tamthilia. Usimulizi huu unaweza kuja mwanzo, katikati au mwishoni mwa tamthilia. Katika jukwaa huwa waigizaji wanaowakilisha wahusika, lakini wanaungwa mkono na mtu mwingine, na huyu huwa anaeleza matukio kwa hadhira bila kushirikiana na waigizaji wengine. Hii ni kaida ya ajabu. Ni mhusika anayeaminika zaidi. Mhusika mmoja anaweza kutumiwa na mwandishi kuwa msimulizi. Kwa hivyo kunakuwa na msimulizi wakati mwingine anasimulia vile mambo yanaenda, na yeye si mmojawapo wa wale ambao wanaigiza. Kwa hivyo sema pale huwa na msimulizi, huwa kuna msimulizi anayezungumza moja kwa moja na hadhira kuhusu tendo la tamthilia. Tuko pale haya ya mwisho, anayezungumza moja kwa moja kwa hadhira kuhusu tendo la tamthilia. Na mwisho tumesema pale kando na msimulizi kuna pia haya mwisho. Kando na msimulizi kuna pia wahusika katika tamthilia. Tunaegemea mazungumzo ya wahusika kuwatambua na kuwatathmini wahusika. Mwandishi ana uhuru wa riwaya wa kuelezea mengi kuhusu wahusika. Mwandishi anashughulikia mazungumzo au dialojia yao, namna wanavyozungumza, kile wasemacho kujihusu wenyewe, jambo asemalo mhusika kuhusu mhusika mwenzake na kadhalika. Kwa hivyo tufike pale.